Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Mgundi ule panaitwa Honda. Naam. Akawataja mabodaboda 10 wa Mgundi wa sehemu moja inaitwa Honda. Akasema wanashirikiana hawa watano wengine ni wanawake na mimi ndio mwenyekiti wao.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Anamwambia Sheikh anauliza huyu mtoto kaja na nani hapa? Anainua mamake mdogo ambaye huyo mamake mdogo masikio hasikii vizuri na hakuzaliwa hivyo. Kazaliwa mzima, anasikia vizuri. Wakati wale majirani wanasema kaja mamake mdogo, jirani mmoja anamnyanyua mamake mdogo, sasa anajua kuwasikii, anamwambia unaitwa na shehe. Yule mtoto kaijua anacheka. Anasema huyo mamangu mdogo, hayo masikio hayo, hiyo kazi nimeifanya mimi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Watu wanashangaa mama mdogo hana lolote, kwa sababu hasikii. Shehe anamwambia mleteni, analetwa naye. Umemfanyaje? Hii kazi yangu mimi. Umemfanyaje? Anamwambia nimemweka kucha na nywele za maiti masikioni.
Subhanallah.
Shehe anamuuliza mama yako mdogo, kwa nini unamfanya hivyo? Anasema kwa sababu ana mdomo sana. Kina mama waangalieni watoto wenu.
Subhanallah.
Waangalieni watoto wenu. Inawezekana ukamlea kwa mapenzi yote, lakini yeye kwa hana mapenzi na wewe akakufanyia haya. Sasa hivi sio mzazi tu anayeroga watoto, hata watoto wanaroga wazazi wao. Sheikh anamwambia sasa hivi nataka huyu asikie, anasema siwezi. Anamwambia nataka asikie, anasema siwezi. Najua naweza nikamfanya asikie, nikatoa vile vitu nilivyoweka, lakini wenzangu wataniua. Sheikh akamwambia basi kabla hawajakuwa mimi nitaanza kukuua wewe, afu nimalizane na wenzako, mtoe asikie. Baada ya kumpa kibano kidogo Sheikh na dua zake na kumshika mkono ile karama, yule mtoto akalipuka akasema nitamsaidia.
Subhanallah.
Baada ya siku 3 yule mama anasikia kama alivyozaliwa.
Allahu Akbar.
Huyu ndio Daktari Sheikh Sharifu Firdausi, na hiyo ndio kazi iliyofanywa na ukombozi. Na hapa kama Sheikh itampendeza akaamua kuwapa zawadi hiyo ya ukombozi, wanaoijua wanajua balaa lake, na wale ambao hujui ukombozi ni nini, sikiliza vizuri. Ukombozi ni mafuta ya ajabu sana, mafuta ambayo hayapatani na mwanga wala hayapatani na mchawi. Ukiwa na mafuta haya nyumbani kwako, we una Firdausi ndani.
Subhanallah.
Sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ukiwa na mafuta haya kwenye biashara yako, we una Firdausi kwenye filimu yako. Hakuna mwanga, hakuna chuma ulete atakayechukua pesa zako. Mafuta haya ya ukombozi yanafanya kazi kubwa sana. Ukiwa na mafuta haya una uwezo wa kumkamata mpaka mchawi nyumbani kwako. Sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah.
Mnataka kukamata wachawi majumbani mwenu? Mnataka? Sije mkakimbiana tu. Au shehe awalete hapa hapa. Wakiwa mama zenu, wakiwa baba zenu, wakiwa waume zenu, wakiwa watoto wenu, nyie msitafute balaa hapa. Mmechoka eh? Tutaona kama kweli mmechoka, tutaona, tutaona. Si mmechoka? Tutaona. Tutamwambia shekhe afanye kazi yake afu tuone. Kama yule baba yule kaja kutuletea balaa, sie kaja kutuletea, hakuna cha balaa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo mafuta haya ya ukombozi ukiyapata, kama unahitaji kukamata mwanga nyumbani kwako, Kwa chupa zako nne. Ukipata chupa zako nne, nyumba ina pembe ngapi? Nne. Nenda hadi wewe pale duka la vifaa vya ujenzi, nunua misumari minne. Ukipata misumari yako minne na chupa zako za ukombozi nne, nenda kwenye nyumba yako, pembe moja mwaga mafuta chupa moja, weka na msumari mmoja. Ule msumari ukiweka, ile ncha isiangalie chini, iangalie juu. Maana wanga hawatokei chini, wanapata juu na wanakuja chini. Kwa hiyo ielekee juu. Pembe ya kwanza fanya hivyo, pembe ya pili fanya hivyo, pembe ya tatu fanya hivyo, pembe ya nne fanya hivyo, kisha ingia ndani, lala. Nyie mliokuwa mnalala usiku mnasikia vishindo juu ya nyumba yenu, maana yake nyumba yenu imekuwa kituo hicho, wanga wanatua hapo, ndio wanapanganyika waende wapi, waende wapi. Hapo itakuwa mwanzo na mwisho. Na wakisema warudie njia hiyo, asubuhi unamkuta mama vijana wakajaa mlangoni kwako.
La ilaha illallah.
Na ukimkuta hata kama unamjua usimsemeshe, chana naye, rudi ndani. Kama muda wako usingizi bado, kamalizie usingizi wako. Huyo hatoki mpaka utake wewe. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Maliza usingizi wako. Ukimaliza amka. Ukishaamka nenda kathibitisha bado yupo. Kimchungulia mama vijana bado yupo. Nenda. Huku kwenu mipera ipo? Ipo eh? Mianzi? Hiyo ndo bakora nzuri. Tafuta bakora yako ya mpera iliyonyoka safi, ama tafuta mwanzi wako safi, waamshe watoto wako ama wako watano, sita, saba, kila mtoto mpe bakora moja moja, afu waambie twendeni, kuna kazi ya kufanya. Ukifika pale tandika sana bakora, chapa kweli kweli, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yeye amekutesa na familia yako muda wote, na huu ndio muda wako wa kulipiza. Vijana wanasema kutesa kwa zamu. Uliteseka wiki kila siku unaumwa, unamaliza mamilioni ya pesa kupona uponi, ukienda hospitali ugonjwa hakuna, ukirudi nyumbani tumbo limejaa. Ukienda hospitali hawaoni tatizo, ukija nyumbani matatizo kede kede. Umeteseka wewe, lipiza, lipiza.
Subhanallah. Subhanallah.
Allahu akbar. Tandika bakora, sema usimguse kichwa, piga kuanzia shingoni, mabegani kushuka chini, tandika kweli kweli. Mkichoka waambie wanao twendeni tukanywe chai. Pika chai yako, weka mizigo yako, pilipili kwa wingi, shindilia, shusha jagi lako la maji, waulize wanao mmeshiba bado? Wakisema tumeshiba, waambie kamata ni kwa juu yenu, kazi inaendelea. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mkitoka tandika tena, chapa chapa kweli kweli. Mkichoka tena mnajiuliza njaa tayari bado? Kama njaa tayari, pika ugali wa mchana, mwacheni pale pale, kula, shusha jagi lako la maji, waulize wanao mmeshiba? Tumeshiba. Shika bakora, kazi inaendelea. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ukishachoka sasa, hapo tayari mafuta ya ukombozi yanafanya kazi. Mkiona nimeshamdaabisha vya kutosha, ndio unamwambia sasa, mama vijawa, nimekukamata sijakukamata. Ataomba msamaha. Na kawaida wanga wana hela, tena wana hela kweli kweli. Hapa sasa ndio nakwambia Mama Juma, unakwenda kupata mtaji wako wa madera kupitia mwanga. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mafuta haya ya ukombozi yanakwenda kukupa mtaji. Akiomba msamaha, mwambie sawa, nitakusamehe, lakini weka milioni 5 nikuache uende. Na uzuri wa mwanga, kwa sababu ana hela, huwa hana kawaida ya kubageni. Akwambia hii bwana nyingi, punguza, nitakupa hiki. Utakayomtajia ndiyo atakayotoa, lakini tu usiwe na haraka.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah. Ukimwambia milioni 5, ataingiza mkono kwenye kipochi chake cha kikoba cha uchawi, anatoa milioni 5. Kwa macho yako ya kawaida, kwa macho yako ya nyama, yanaona kabisa kwamba ni milioni 5, na hata ukihesabu zinatimia milioni 5. Usijipe kihelehele ukachukua ile ya kwanza, hiyo sio hela, ni majani ya mpera. Mwambie we akitoa ya kwanza, we unanitania, muongeze bakora. Ataona huo, kumbe huyu anajua, atarudisha, atatoa fungu la pili. Akitoa fungu la pili pia mwambie usinitanie, nataka hela, muongeze mikwaju. Fungu la pili pia sio hela, ni majani ya mbaazi. Ukichukua atakucheka.
Allahu akbar.
Ukimtandika tena mikwaju atatoa fungu la tatu. Lile la tatu sasa ndio hela kweli kweli. Chukua, tia mfukoni. Ukishatia mfukoni ama iweke pembeni, chukua mafuta yako ya ukombozi, paka kwenye kiganja chako cha mkono wa kulia, yaeneenee kwa wingi. Ukishapakaa Mara nyingi unapokamata anakuwa amejinamia hivi, hataki ainue sura yake. Sasa mkono wako wa kushoto utumie kumnyanyua sura hivi, akikaa sawa, huu mkono wa kulia ikusanye ile sura yake, tandika bonge la kofi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sio kikofi, tandika kofi kweli kweli. Ukimfumua lile kofi pa, ndio umemzindua sasa. Atatoka mbio, bodaboda inasubiri. Na wakati anakimbia hapa atakuachia kinyesi kama kilo 5. Wewe ukipata shaka, chukua ukombozi wako, mwagia soa katupa na milioni 5, anza biashara yako. Ila sasa ile milioni 5, milioni 2 lete kwa ajili ya Sheikh Sharifu huku, milioni 3 fanya shughuli zako. Ndio zitakuletea ukombozi, umekomboka. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hiyo ni moja ya kazi ya ukombozi. Unamkamata mwanga wako live. Mafuta chupa ngapi? Misumari mingapi? Unaweka kwenye pembe ngapi? Unakwenda kupata mtaji wa madela ama mtaji wa biashara unaotaka. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini pia mafuta haya ya ukombozi hayaishia hapa. Wako watu wanatabika, wako watu wanateseka, wako watu wanaumia, lakini mafuta haya ya ukombozi ni suluhisho. Tulienda nchi moja inaitwa Uganda. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tunafika Uganda, tunafanya kongamano kama hili katika mji wa Kampala, katika uwanja wa mpira unaitwa Tononoka. Ule uwanja wa mpira, wengi wenu mnajua uwanja wa mpira unavyokuwa. Ule uwanja umejaa wote. Nyinyi mnasema hapa Lukanga kuna wachawi. Huko Uganda kuna wachawi, hapa Lukanga wanasubiri.
La ilaha illallah.
Huko kuna wachawi, hapa wanasubiri. Vichawi hapa vitoto tu, lakini lolote hawavimwezi shehe. Toto sana. Yaani sio vitoto kwa umri, yaani vitoto kwenye kazi zao za uwanga, hawana lolote. Wachawi tumewakuta Uganda huko. Shehe siku anatangaza ya mafuta, siku ya kwanza, ya pili, kama ya tatu, kuna kijana mmoja akaja kwa shekhe akawa analia sana. Kijana analia kweli kweli. Wakati anakuja, walinzi wake wakamkamata yule kijana wakamweka pembeni. Shehe akamwambia hapana, mwacheni. Shehe anajua usiyoyajua. Yaani toka anatoka nyumbani kwake kuja hapa kashajua wachawi waliohudhuria kwenye mkutano wangu Lukanga wangapi, wamekaa wapi, wamevaaje. Yaani hata hapa niliposema wanga nyosheni mkono, si mmeona wakunyosha? Lakini kama wapo mwenye kashawaona kitambo. Subiri mtu asimame atamwambia wako wangapi na wamekaa wapi. Mimi siwaoni, lakini yeye anawaona. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kwa hiyo kijana wakati walinzi wanamuondoa kwa shehe, shehe akamwambia mwacheni aje, kashajua shida yake nini. Wakamwacha kijana akawa anazidi kulia. Shehe anamwambia nyamaza, unielezee nini kinakuuliza. Kijana akanyamaza kidogo, akataka kusema, kisha akasita, akaanza tena kulia. Shehe akagundua kwamba huyu anataka jambo kusema, lakini anaogopa haya macho ya watu. Akatwambia sie, ondokeni wote, niacheni mimi na huyu mtoto. Tukaondoka tukamwacha naye. Anamwambia haya, niambie nini kinakuuliza. Mtoto anataka kusema, lakini tena bado akaanza kukamatwa na kwikwi, analia, chozi linamwagika, kwikwi imemkamata. Shehe anachukua joho lake anampangusa machozi yule mtoto, na hii ni moja ya huruma aliyokuwa nayo Sheikh Sharifu Firdausi. Akampangusa machozi kwa joho lake, kisha anamwambia haya, niambie. Kijana anza kumwambia shekhe, mimi nina matatizo makubwa. Shekhe anamwambia niambie, matatizo gani uliokuwa nayo? Anamwambia shekhe, mimi katika umri wangu toka nimeanza kupata akili ya utoto ile, natoka kwenye utoto wa kutojitambua na nakwenda kwenye utoto wa kujielewa.
La ilaha illallah.
Kila siku nilikuwa naota ndoto mbaya sana. Sheikh anamwambia ehe, ndoto gani? Kijana akaanza kulia tena. Sheikh akamnyamazisha, akanyamaza, akapiga kwikwi, kisha akaendelea kusema, ambia shekhe, mimi kila ikifika saa 8, saa 9 usiku naota kuna lidude linakuja linaniingilia kinyume na maumbile.
La ilaha illallah.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Kisha kijana akaanza kulia tena. Sheikh anambembeleza, anamwambia nyamaza, nielezee. Anamwambia haya, mara ya mwisho kuota ndoto hiyo ni lini? Kijana anamwambia shekhe, mara ya mwisho ni jana tu. Hebu fikiria, toka anapata umri wa kujitambua, kutoka kwenye utoto wa kutojitambua anakwenda kwenye kujitambua, ni miaka 4 5 iliyokuendelea, na sasa ana miaka 17 inakwenda 18.
La ilaha illallah.
Takriban miaka yote mtoto huyo anafanyiwa hayo. Anamwambia shekhe, mimi nilikuwa najua ni ndoto tu, lakini Nikiamka asubuhi ili kujiridhisha kwamba ni ndoto ama si ndoto, nakuta kweli nimeharibikiwa. Kijana akaendelea kulia tena. Shehe akambembeleza, akamnyamazisha, akamwambia shehe, imefika mahala mie kulala bila ya suruali 3 mpaka 5 siwezi, lakini hata nikivaa suruali 3 4 5 bado ikifika saa 8 saa 9 ndoto hiyo inakuja na huyo mtu ananiingilia. Na nikiamka asubuhi pamoja na suruali zangu 3 4 5 nilizovaa nakuta kweli nimeharibikiwa. Shekhe anambembeleza tena. Shekhe anamwambia basi kuanzia leo matatizo haya biidhnillah yataenda kuisha. Na pale Uganda Kampala, baba yake huyu mtoto ana huyo mtoto mmoja katika jumba lao la kifahari, wanaishi watu watatu tu, yeye, mama yake, baba yake na mtu wa nne ni mfanyakazi wao. Lakini mtoto anamwambia shehe, kwa miaka yote nateseka sijawahi kumwambia baba yangu, kwa miaka yote nateseka sijawahi kumwambia mama yangu, kwa miaka yote nateseka sijawahi kumwambia mtu yoyote. Mtu wa kwanza shehe kukwambia ni wewe, na hata sijui kwa nini nimefikia hatua na kuambia wewe. Sema la ilaha illallah. Shehe anamwambia basi haya mateso yako leo ndio mwisho, hautoteseka tena. Anamwita dereva wake, anamwambia nigie chupa moja ya mafuta ya ukombozi, anampa yule kijana, anamwambia mafuta haya nenda kayatumie kwa kupakaa katika mwili wako. Ukifika nyumbani oga, baada ya kuoga panda kitandani, paka mafuta yako, lala. Na leo usivae suruali hata moja, vaa nguo ya kulalia, lala. Kijana akashtuka sana, akamwambia shekhe, siwezi. Anamwambia shekhe, siwezi, ikiwa suruali 3 5 navaa na bado nateseka, vipi nende nikavae tu nguo ya kulalia? Shehe anamwambia mateso yatafika mwisho, nishakufanyia dua, nishakupa ukombozi huo, nenda katumie. Unakwenda kuagana na hiyo shida. Na baba yake pale Uganda, ukiwaita matajiri watano, akiikosa namba moja katika matajiri wakubwa watano, basi namba 2 namba 3 wakosi. Yaani kwa tajiri mkubwa, tajiri mkubwa kweli kweli. Mtoto akachukua mafuta akashika upande, akisema sawa, ngoja nikaone nini kitatokea. Kafika nyumbani, kabaki na siri yake, kenda kaoga maji yake, kaingia chumbani kwake, kapaka mafuta yake, kisha shehe akamwambia chochote kitakachotokea nipigie simu wakati wowote. Na hiyo ni moja ya sifa zake.
Subhanallah. Subhanallah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yaani hata sisi tuliokuwa naye karibu, ukituuliza ushehe analala saa ngapi, majibu hatuna. Hatuna. Hatujui analala muda gani. Iwe mchana iwe usiku wa manane, muda wowote ukimgongea, gonga mara moja tu. Ukiona yuko kimya, basi kuna iftari muhimu anafanya ambazo hasimtaki atoe sauti yake kwa mtu wa nje.
Allahu akbar.
Lakini muda wote ukifungua yuko macho, anafanya ibada zake. Akamwambia mtoto, chochote kitokea piga simu. Mtoto kapaka mafuta, kapanda kitandani. Mtoto alikuwa anasema ilikuwa siku zote usingizi umtafute yeye. Yaani alikuwa anachukia kulala kuliko kitu chochote. Maana anajua akilala tu kaharibikiwa.
Allahu akbar.
Kwa ifika mahala anakwenda kitandani, kama unavyojua usingizi haukwepeki, utajibana bana wewe, lakini usingizi utakuja tu. Sasa siku hii baada ya kupaka tu mafuta hakujifikiria, kitendo cha kugusa kitanda na usingizi ukapita. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena mtoto anasema siku hii alipata usingizi ambao hajawahi kuupata toka amezaliwa na kupata ufahamu wa akili zake. Huu ulikuwa usingizi wa kipekee.
Allahu akbar.
Alipolala tena kalala kweli kweli. Inafika mida ile ile saa 8 saa 9, akiwa katika usingizi mzito, analiona lile jitu linakuja, linafungua mlango, linaingia. Kijana hana habari. Anafika kitandani kwake, kijana hana habari, anamtazama tu anavyokuja. Jamaa linavua nguo, ananyanyua mguu wake, anapanda kitandani, ila anamgusa tu. Kijana alipatwa na nguvu ya ajabu, akalikamata lile dude na kuanza kupiga kelele.
Allahu akbar.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Anamwita baba, mama, njoni munisaidie leo, nimemkamata, nimemkamata aliyekuwa ananitesa, njoni munisaidie. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mtoto anapiga kelele, anamwita baba na mama yake. Waswahili wanasema uchungu wa mwana, uchungu wa mwana.
Allahu akbar.
Mama ndo akawa mtu wa kwanza kuisikia sauti ya mwanawe, anamwamsha mumewe, mume wangu, mume wangu, amka, mtoto ana shida, twende tukamsaidie mtoto.
La ilaha illallah.
Mume kila akiamshwa, mume anapiga usingizi tena na koroma.
Allahu Akbar.
Kila akimgeuza, akimpeleka kaenda, akimrudisha kaenda. Mtoto anazidi kupiga kelele, baba njoo nisaidie, mama njoo nisaidie, nimemkamata leo, amenitesa sana leo naye.
Allahu Akbar.
Mama akaona huyu mzee ananichelewesha hapa, akakurupuka, anakimbilia chumbani kwa mwanawe. Anafika chumbani, anakuta mlango umefungwa kwa ndani.
Allahu Akbar.
Anamwambia, fungua mwanangu, nimefika, fungua nije kukusaidia. Mtoto anamwambia mama yake, mama, mama, siwezi kunyanyuka hapa kitandani kuja kufungua mlango.
Allahu Akbar.
Nikisema ninyanyuke atanikimbia huyu, na akinikimbia simpati tena, ameshanitesa miaka mingi. Mama, mwambie baba avunje mlango mje mnisaidie.
Allahu Akbar.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mama anahangaika, anarudi chumbani, anamwamsha mumewe, mumewe haamki. Mama anaanza kulia kwa mara ya pili, akifikiria mwanawe ndani anapata tabu, kinachomtesa hakijui, akimtazama mumewe haeleweki, hajui kama yuko hai ama amekufa.
La ilaha
Maana kila akimwamsha hamki, akimpeleka kaenda, akimrudisha karudi.
Allahu Akbar.
Mama kelele za mwanawe zinamuumiza, anarudi tena chumbani, bado mtoto kafunga mlango, anamwambia mwanangu, fungua, baba yako hajitambui, hajiwezi, hawezi kuja kuvunja mlango, mwanangu fungua. Mtoto anamwambia mama, vunja wewe, mimi hapa kitandani sinyanyuki, huyu mtu kanitesa mno mama, nikimwacha huyu simpati tena.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Mama anapata akili ya kuingia store, anaingia store na chuma, ndo anakuja anauvunja ule mlango, anaingia ndani, anamkuta mwanawe kalala chali kitandani, amekamata hewa, alichokishika mama hakioni. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Jamani, watu wanajua kuroga, watu wanajua kuwauliza wenzao. Mama anamwambia mwanawe, mwanangu umechanganyikiwa, mwanangu unavuta bangi wewe, unapiga kelele kuomba msaada, umekamata, umekamata. Haya, niambie ulichokamata nini? Mbona umeshika hewa?
Allahu Akbar.
Mtoto anamwambia mama, nimemkamata huyu hapa, ninaye mama, ninaye, nimemkamata kanitesa sana. Mama anasema hapana, mbona sioni kitu? Mtoto anamwambia mama, haya yote nimeyafanya, wewe ulikuwa hujui. Leo nilienda kwenye kongamano la Sheikh Sharifu jana, baada ya kwenda amenipa haya mafuta ya ukombozi, kaniambia nipakae, na ndio maana nimeweza kumkamata huyu. Pengine mama humuoni, hebu chukua hayo mafuta na wewe pakaa usoni, labda utaona. Mama anaangalia meza, anakutana na mafuta, anachukua anapaka usoni. Baada ya kupaka mara ya kwanza, anaona likivuli likubwa limekamatwa na mikono ya mwanawe, lakini haoni ni kitu gani.
Allahu Akbar.
Mama anamwambia, mtoto anamwambia mama, kama bado huoni mama, angalia kwenye chupa kwa namba ya simu, mpigie shehe aje. Aliniambia chochote kikitokea tumwite, hebu mpigie. Saa 9 hiyo. Mama anachukua simu, anachukua namba ya simu ya shekhe, anampigia simu moja, shekhe amepokea. Baada ya kupokea shekhe anakwenda kumgongea, baada ya kupewa taarifa za kule, anamgongea dereva wake, anawagongea walinzi wake, anakuja kunigongea mimi, namuuliza kulikoni, naangalia simu saa 9, namwambia shekhe kulikoni, anaambia twendeni huko. Tunamuuliza shekhe tunakwenda wapi? Anasema nifuateni mie. Tunatazamana, tunaangaliana, na kuna muda hapo namuona yuko sawa sawa, kuna muda wanabadilika mpaka sio wenyewe tunamuogopa. Huwa anabadilika kabisa, ile hali ya kibinadamu tunamzoea haipo, ndio hali alikuwa nayo siku hiyo. Tunaulizana, huyu mtu ana hali hii saa hizi usiku, namwambia shekhe, huku sio Tanzania, shekhe, huku sio Mbagala, tuko nchi ya watu. Saa 8 hii tunakwenda wapi? Shehe anasema nimesema nifuateni.
Allahu Akbar.
Mwenye jambo lake kashasema, sie tupinge kina nani? Namba zangu twendeni. Dereva anamuuliza wapi tunakwenda? Anambia wewe nyosha mbele. Hana maelezo mengine, nyosha mbele. Dereva ananyosha. Huko anaenda kuongea simu, anafuata maelekezo. Tunafika mbele, tunakuta mtu amesimama barabarani anafanya simu, anambia peleka gari kwenye miguu ya yule mtu. Tunasimama pale, tunasema jasho linamvuja, analia, anambia twendeni nyumba ile pale.
Allahu Akbar.
Tunaingia mle ndani. Shekhe anaingia mle ndani, anaitazama ile hali, akamwangalia yule mama, Kisha shekhe akasikitika sana, akamwambia mama, unaona nini? Mama hana anachokiona. Anamwambia nenda kamwite mumeo aje. Mama anakimbia chumbani, anamwamsha tena mumewe, mume wangu, mume wangu, mtoto ana shida, shehe karibu kusaidia. Twende ukaongea na shehe, utaona shida za mwanao. Mzee anakoroma, hana habari. Mama akimgeuza mzee kaenda, akimrudisha mzee karudi. Mama anarudi kwa shehe, anamwambia shehe, sina imani, hata kama huyo mume wangu yuko hai sijui, maana kila ninachokifanya mtu anakwenda wala hamki. Shehe akamwambia, shehe kwanza akacheka, kisha akamwambia haina shida, paka tena mafuta.
Allahu akbar.
Mama akachukua mafuta akapaka usoni. Baada ya kupaka akamwambia chukua mingine, mwaga hapo kwenye kiza. Maana alimuuliza unaona nini? Kama naona tu kiza, mwanamke kama akamwambia mwaga kwenye kiza. Akachukua mara ya kwanza akamwaga kwenye kiza, huku kote kiza kikaondoka, kikabakia kifuani kwenda juu, huku chini anaonekana ni mwanadamu, lakini sura haionekani. Akamwambia mwaga tena kwenye sura. Anachukua mafuta ya ukombozi anamwaga tena kwenye sura ile. Anamaliza kumwaga, haikupita dakika moja, Hamadi sura ikaja, anamtazama ni mume wake.
La ilaha illallah.
Ile ilahi rasul. Mtoto anatazama, anamuona ni baba yake. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Baba mzazi, mtoto kamzaa mwenyewe. Ndani ya miaka yote mtoto anataabika, mtoto anateseka, kumbe baba ndio alikuwa anaifanya kazi hiyo. Baada ya pale, shehe anamwambia mama, nenda kamtazame mumeo. Anakwenda ndani pale alikolala, anakuta mito imepangwa, hakuna mtu. Anamuuliza sasa, mumeo umemwona? Mama anazimia. Shehe anafanya dua, mama anazinduka. Yule bwana anaomba msamaha, anamwambia shehe, nisamehe, mke wangu nisamehe, mwanangu nisamehe. Shehe anamuuliza kwa nini unafanya haya? Anamwambia shehe, tamaa za utajiri na marafiki zangu matajiri wakaniambia ili tuwe matajiri, wakanipeleka kwa mganga. Moja ya sharti la mganga ameniambia nimuingilie mwanangu ili niwe tajiri.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Anamwambia shehe mganga, anamwambia kadiri ninavyomuingilia ndivyo utajiri, nikiacha siku moja mali zinaporomoka. Hebu jiulize, tuna matajiri wangapi? Simaanishi kwamba matajiri wote ndivyo, tuna matajiri wangapi? Hebu jiulize, wameshatesa watu kiasi gani?
Allahu akbar.
Mafuta haya ya ukombozi yamekwenda kuisaidia familia hii iliyokuwa inateseka miaka yote hiyo. Hebu jiulize, tunao wangapi mitaani kwetu? Na ndio maana huwa tunasema ukimwona mtu kapita na gari lake barabarani, umemwomba lifti kakunyima, shukuru Mungu. Inawezekana hicho ambacho wewe unaona ni gari, kumbe si gari. Ama umo ndani ya gari kuna kichwa cha mama yake mzazi mliomzika miaka mingi iliyopita, ama kuna mtoto wake, ama kuna mumewe, ama kuna mkewe ndani ya hiyo gari, ndio kiti anachokalia.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wako watu wanaotafuta utajiri kishirikina, watu wengi mno, lakini mafuta haya ya ukombozi yamekwenda kuikomboa familia hii. Sasa sio hiyo, hata wewe hapa Lukanga unakwenda kupata ukombozi kwa mafuta haya ya ukombozi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mafuta haya ukiyapata unakwenda kuukomboa mwili wako, unakwenda kuikomboa familia yako, unakwenda kukomboa maisha yako. Na ndio maana shekhe mahala pengi anapokwenda, akiona mazingira ya watu wake, akiona watu hawa wanahitaji kitu hicho, basi huwa anawaletea. Na yeye ikiwapendeza hapa, akiamua kuwaletea, hakikisha unapata ili ukakomboe maisha yako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Inshallah, baada ya kuyasema haya na imani sasa, watu wengi tumepata ibra, watu wengi tumepata mazingatio, watu wengi tumeweza kujua tuko hapa kwa ajili ya kufata nini. Hapa ni vitu viwili tu, mawaidha na dua. Kwa hiyo mawaidha yanakwenda kukoma sasa, dua ndiyo itakayofuata sasa. Mawaidha yatakuwa yanaanza hivi sasa.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.